Mwingine lazima ifikie hatua au ifikie mahali we ni mtu ambaye unasimamia kauli hizi. Tamka hivi kwamba nyie maadui mnaonichukia nichukieni tu, nyie wachawi mnaoniloga we endeleeni kuloga tu, nyie waganga mnaokesha usiku na mchana mnaniwazia mabaya endeleeni tu, mimi siwachukii na wapenda na waombea mema. Nyie watu mnaonichukia, ndugu zangu msionipenda, nyie endeleeni tu kutonipenda. Unachotakiwa wewe baada ya kuwasikiliza hao wote, kujihangaisha nao, angaika kumtafuta Mungu, angaika kuangalia uso wa Mungu, kwa sababu hata kama umchukie adui au umchukie mchawi, huwezi ukaenda kumkamata mchawi na mkono kwamba mchawi acha kuniloga. Huwezi ukaenda kwa mganga, mganga acha leo bana usitengeneze hii dawa. Huwezi ukaenda ndani ya moyo wa rafiki yako au adui yako kwamba unamwambia usinichukie. Huna uwezo huo. Uwezo wako mkubwa ni katika kuomba. Ndio maana maandiko yakasemaje, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kuomba, kushukuru na kumsifu Mungu. Nikiwa na maana gani? Unaweza ujikute unajisumbua kwa mambo ya dunia, unahangaika na watu wanaokuchukia, unahangaika na watu wanaokuroga, unahangaika na watu wanaotaka usifanikiwe, kumbe wewe ndo unajizuia mwenyewe. Ndio maana maandiko yanasema mchawi wa maisha ya mtu ni yeye mwenyewe. Kile unachokiwaza, unachokifikiria, unachokinena kinapokuwa hakiko kama maandiko yanavyosema, basi unajihangaisha mwenyewe. Maandiko hayajasema umchukie adui. Maandiko hayajasema umlaani mtu. Maandiko hayajasema umhukumu mtu. Ndio maana hata andiko lile linalosema kwamba mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia, nikiwa na maana gani? Huwezi ukampinga shetani kwa kumwombea mabaya, unampinga shetani kwa kwenda na maandiko. Maandiko yanasemaje? Kumbuka vizuri kipindi kile Yesu Kristo anampinga shetani, hakuanza kusema naingia chini navunja minyororo yako. Hapana, Yesu hakusema hivyo. Akasemaje? Shetani, imeandikwa, mpende Mungu wako kwa moyo wako, akili zako na fahamu zako. Imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate tu. Imeandikwa. Na ukiwa unasimamia imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitofanikiwa, na kila ulimi utahukumiwa kuwa ni mkosa. Imeandikwa, sitokufa bali nitaishi, nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Imeandikwa, hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Imeandikwa, utabariki chakula changu na maji yangu. Imeandikwa, Nitakuwa juu sitokuwa chini. Imeandikwa. Kwa hiyo njia hiyo pekee ndo itatengeneza njia ya kumpinga shetani, si vinginevyo. Watu wengi hilo neno huwa wanalichanganya na wanajikuta wanatumia nguvu, lakini matokeo ya maisha yao hakuna. Ushawahi kuona watu wanaomba, wanakesha, wanafunga, lakini matokeo ya maisha yao hayaendani na kasi wanayoitumia kwenye maombi. Kasi ya kufunga kwao haiwapi matokeo. Kuna mtu mmoja alitoka kuomba na kufunga na kuwaombea maadui, akapita sehemu akagongwa na gari. Kwa hiyo ni nini sasa umefanya? Ina maana ulikuwa unamwomba nani? Mungu au shetani? Maisha yako hapa duniani sio kila mtumishi na sio kila yeyote unayemsikiliza, kila neno linaweza kukuokoa. Hapana, kuna maneno mengine ni ya mtumishi, lakini yanaweza kukuzika usipokuwa makini. Lazima utafute hekima ya kuchagua, kuchambua kipi cha kusikiliza na kipi si cha kusikiliza. Ndio maana maandiko anasemaje? Mungu akasema kwamba uwe mwepesi kusikia, lakini uwe mgumu na mzito katika kusema, kuamini, kufanyia kazi jambo fulani. Kwanza tafakari, sema hivi, nafundishwa hivi, hivi nitafika kweli kwa Mungu? Kama Biblia inasema wapende maadui, alafu huyu ananiambia niwachukie. Kama anasema niwaombee mema, alafu huyu anasema niwaombee mabaya, hivi natafuta Mungu yupi? Maisha yako hapa duniani usiende na mkumbo. Muda mwingine unaweza uwe unatengenezwa hivyo kiroho ili uone kama unasaidiwa, kumbe unazikwa. Unaona kama unasaidiwa, lakini unaabudu kitu kingine tofauti na Mungu. Unaona kama unasaidiwa, lakini kumbe ni kwa maslahi ya mtu binafsi, kwa sababu sisi wanadamu tumejaa kisasi na kinyongo. Mtu tusiyempenda bora tumchukie. Ndio maana mimi nikiwa nahubiri watu wengi hawafuatilii, watu wengi wanakwepa, kwa sababu ukimwambia mtu ukweli kulingana na maandiko watu hawataki. Njia ya kwenda kwa Mungu ni nyembamba, ni ngumu, muda mwingine kama ina miiba, lakini ndio inayookoa. Njia inayoenda kwa shetani ni pana, inavutia, inaonyesha mchukie mtu, lakini hiyo inakupeleka jehanamu ya moto.
Lakini pia lazima uelewe kwamba Mungu wa mbinguni anakuhitaji ujue mambo haya. Akasemaje? Yule anayepambana kujiokoa atajiangamiza. Ina maana unataka kujiokoa kwa kuwachukia maadui, lakini unaenda kujiangamiza. Lakini utajiokoa wewe unayetaka kujiangamiza kivipi? Yule yule anayekufanyia mabaya unamwombea mazuri. Unategemea nini? Kimwili unaona kama unafeli, kimwili unaona kama unapata moto, kimwili unaona kama unajizika, unajichimbia kaburi, lakini kwenye ulimwengu wa roho kila kitu kinamalizika na unamnyang'anya ufunguo mwovu. Yesu Kristo kutii kwake mpaka mauti unakiona ni kitu cha aibu. Alivyokuwa anatukanwa, ananyanyaswa, anateswa, unaona ni kitu cha aibu, lakini kwenye ulimwengu wa mwili anaonekana ameshindwa kwa sababu ni mtii hadi mauti. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, ndugu yangu, amemnyang'anya shetani. Alikuwa na vita akamshinda Ibilisi hadi akatupwa na mahali pake hapakuonekana. Chukulia mfano tu Ibrahimu, kipindi kile ameambiwa katoa mwanao wa pekee. Kimwili alionekana hapa na kufa naisha, lakini kiroho alivyotii, akasikiliza, akaamini, akawa mtu mkuu. Kwa hiyo mapambano ya kufurahisha mwili hayawezi yakakufikisha kokote, lakini mapambano ya kumwamini Mungu na neno lake, nakupa uhakika utashinda kabla ya kushinda. Maisha yako hapa duniani usiendeshwe na mafundisho yanayotenga au yanayokutenga na maandiko matakatifu. Utapotea, mwisho wa mwisho utakuja kujuta siku ya mwisho. Maombi yangu kwa Mungu, msikilize Mungu, mwamini Mungu, anaokoa. Yeye ametoa neno, anajua atalisimamiaje na atakuokoaje. Unachotakiwa wewe ni kuondoa mashaka na kuamini tu. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you, be a shining star. Thank you for watching.